Naamka asubuhi nikajua labda Mungu atatusamehe kwa hali ya mzee, lakini sasa naenda kumuona tena nakuta hali tete. Dadangu, mimi nimechoka.
Yaani mimi hapa ndo nazidi kuvurugwa na pagawa. Sasa sijui ni uzee, sijui ni nini.
Yaani hapana, sio uzee, mzee ana miaka 50. Eh?
Sawa, sasa mbona anaumwa sana, afu tumeshahangaika sana bila mafanikio.
Yaani mimi hapa ndo nimeishiwa hata hela sina. Baba yetu kweli anatuacha na hali hii.
Yeye Mungu mwenyewe kwa kweli mimi sio hata nisemeje. Sina hata la kusema, yaani nawaza naumiza kichwa lakini sioni hata njia ya kupita.
Hapa maombi yahusike tu. Dada, mimi silali kwa kuwaza hii hali ya mzee.
Maombi ndo haya tunaomba kila siku, tunajitahidi hivyo hivyo Mungu ataonyesha njia. Lakini sasa anazidi kuumia. Mimi kinachoniuma kwamba anaumia.
Mungu angetutazama.
Mitihani kwa kweli katika dunia. Ni hatari sana. Mimi naye wale wale.
Habari zenu?
Mama, hujambo?
Mzee vipi?
Hali bado ni tete.
Mzee nyinyi mnayumba. Alafu mtakuja kufa maskini. Labda niambie kitu kimoja, sawa? Huyu mzee hapa alipo tayari kashafika mwisho. Sawa? Alafu hapa bidi hapa ndo pa kumwahi huyu mzee.
Mpeleke hospitali.
Sio hospitalini. Mimi nina bonge la mchongo kuhusu hapa mzee. Yaani kama mko tayari fresh tu, yani nitapiga hela sasa hivi yani.
Mchongo gani?
Oya. Kuna unga na mwanangu amenipanga kitu fulani ambacho kama nikiwaambieni ile fresh yani mzee. Mzungu ataka moyo. Basi kama Moyo, basi kama vipi tungemwahi mzee huyu, tungechukua moyo wake kama hujapoa.
Moyo?
Afu tungempelekea mzungu tungekuwa matajiri sasa hivi.
Moyo wa nani? Moyo wa nani? Moyo wako mwenyewe. Moyo wako mwenyewe.
Mzee, mwache, mwache mzee, utamuua.
Moyo wako mwenyewe.
Mzee utamuua, mwache, mwache. Ah!
Moyo wako mwenyewe. Niwachilie. Niwachilie.
Wewe mshike mzee miguu huko.
Niwachilie.
Subiri mzee.
Baba.
Niwachilie.
Baba unaumwa baba.
Shetani kaka yako. Shetani kaka yako.
Pole mzee. Naomba maji ya kunywa mzee kidogo apoze.